Hapo. Kristo asifiwe. Hebu sema utambulisho.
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 Utambulisho. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho kinawasumbua wengi kwenye utambulisho. Watu wengi wakati Mungu anataka kuwatambulisha, wakijitazama binafsi huwa wanajiona kama punda. Haleluya. Wanajiona kama nini? Punda. Nitakutajia wanyama watatu. Kuna mtu anaitwa ngamia, kuna mtu anaitwa farasi, kuna mtu anaitwa punda. Hawa wanyama watatu wana sifa tofauti na wote wanatumika jangwani na katika safari ndefu. Haleluya. Sasa angalia sifa ya punda, utanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Ukimwangalia ngamia, ngamia ni nyama ambaye kwanza anatembea umbali mrefu sana, alafu ni mnyama ambaye atakaa siku nyingi sana pasipo kunywa maji. Ndio maana anatumika katika maeneo ya jangwa, desert. Amina kabisa. Lakini kuna mnyama anaitwa farasi. Farasi ni mnyama ambaye huwa anapandwa na wafalme. Haleluya. Ni mnyama wa kuheshimika. Hata leo huwezi kukuta farasi anatembea ovyo ovyo. Umeona farasi anatembea ovyo? Lakini ngamia, punda tunaziona mtaani. Kwa hiyo punda na ngamia ni wanyama waliodharaulika. Lakini nataka tumtazame punda. Punda ni mnyama ambaye amedharaulika. Kule kwetu Dodoma huwa tunawapakiza punda mkaa. I don't know kama hiyo na kitu. Haleluya. Punda amepakizwa mkaa. Mkaa unatoka Ngumbi, inabidi upite Mlali utokeze Dodoma mjini, mama yangu. Haleluya. Mkaa unatoka Pemba Moto. Mkaa unatoka Chitego. Mkaa unatakiwa utoke labda Msogole, alafu ufike Dodoma mjini huo mkaa. Punda ndiye anayepakizwa. Haleluya. Kwa hiyo punda ni mnyama ambaye amechukuliwa kama anabeba mizigo. Maana yake kwa namna moja ama nyingine ni mnyama aliyedharaulika. Kristo asifiwe. Lakini nataka nikwambie habari ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sema kudharaulika. Kudharaulika. Kristo asifiwe. Punda hafai kabisa. Haleluya. Lakini Yesu wakati anaangalia nipande farasi, nipande punda, Yesu akasema hapana, naachana farasi, nitapata punda. Haleluya. Sikiliza nikwambie, huenda kazini kwako kuna watu ambao ni mafarasi. Huenda kazini kwako kuna watu wanajipiga kifua. Huenda kwenye biashara yako kuna watu wanajipiga kifua namna hii. Au ni bosi wako huyo ni farasi, au ni mkurugenzi huyo ni farasi, au ni mheshimiwa huyo ni farasi. Lakini huenda wewe ni punda. Yesu anapenda punda, ijapokuwa watu wamedharau, ataenda kuipanda hiyo punda. Haleluya. Ukienda sijui kwa neema kidogo nimepita pita maofisini. Kuna ofisi ukienda, kuna aina fulani ya mabosi ni vifokolo kwinyo. Yaani yeye akiwa bosi anahakikisha wengine matumbo yanauma. Haleluya. Anahakikisha wengine wanakuwa watu wa chini. Anahakikisha wengine ni watu wa kuanguka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu aliye hai, Yesu aliachana habari ya farasi akaenda kupanda punda, na ile punda aliyopanda ikatambulika. Hii neema iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza ukaa pale ofisini, wewe ndio mtu ambaye unatuma mafaili ofisini kwenu. Unaweza kaa pale ofisini, wewe ndio mtu ambaye unaambiwa andaa kitu fulani, wewe ndio wa kufanya usafi ofisini, wewe ndio kila mtu wa kutumwa, wewe ndio kila mtu ambaye watu wanatupa maneno juu yako. Sikiliza nikwambie, hata kama yako hiyo mazingira leo, useme leo ni mitende, siku ambayo Yesu alipanda punda, nataka Yesu upande. Haleluya. Wangapi tuko pamoja hapo? Baki benja, Bwana asifiwe. Nataka nisikie watu wa back. Haleluya, baki benja. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunasema habari ya punda. Naongea na mabinti, mabinti, Bwana asifiwe. Ukiona nyota ya punda, unaweza ukatembea mpaka Kariakoo, hakuna aliyekuomba namba. Una nyota ya punda. Lakini farasi zikitembea zinakuja mpaka kule, farasi zinaomba namba. Hiyo isikuvunje moyo. Haleluya. Wala hiyo isikukatishe tamaa. Hata kama hakuna aliyekuomba namba, hakuna aliyekutongoza, sema yuko mtu mmoja Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yangu. Yuko mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama sura yako wewe ndo mweusi kama mimi, Halo, wewe mdogo mwenzangu mweusi kama ndio. Bwana asifiwe. Sema mimi ni punda, mimi ni mweusi, ninajikubali mwenyewe. Ukisoma Wimbo Ulio Bora sura ya 3, kuna mahali Suleiman anasema, hatazama mpenzi wangu ni mzuri mzuri mweusi. Maana yake hata Suleiman anatambua nafasi ya watu ambao ni mablake. Haleluya. Sasa wewe weusi wako ndio umekuvunja moyo, hata kwaya umeacha kuimba. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio, unaweza kaa mweusi, mfupi, mwembamba, lakini nataka nikwambie, huenda kuna mtu yuko kwenye maombi, anaomba, yuko karabasaka. E Bwana uliye mwema, nipe mwanamke mweusi, awe mfupi, awe ananyoa nywele. Wewe ni majibu ya maombi ya mtu. Haleluya. Wangapi tuko pamoja hapo? Yes. Leo kuna wale vijana akiomba namba akakutumia message ukamjibu vibaya, anaanza kukutukana. Wadada zani wanajua, haya miguu yako inaenda kama inarudi, shepu yako mwambie ndio jinsi nilivyo, lakini sijaumbwa kwa ajili ya watu wengi, nimeumbwa kwa ajili ya mtu mmoja. Huyo mtu mmoja akiniona. Haleluya. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Mchapa makofi kwa Yesu kama unielewa. Nataka Mungu akupe neema ya kutambulika sasa. Ndoa yako ikatambulika kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikatambulika kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua ndoa yako ikitambulika na Mungu, unapunguza stress. Hata ukikutana na mchepuko wa baba, haukuji sura, unamfuata confidence. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu umepotea. Kama ndoa yako Bwana ameitambulisha, ulikuja madhabahuni tukawafungisha ndoa, manake Bwana ameitambua. Yeyote atakayeingilia katikati yuko upande wa adui, wala usimwogope. Ukikutana naye peleke mkono, salimia. Sasa changamoto baba ambao naona watu wengi wako nayo, akikutana mchepuko wa baba ndio kwa hiyo huyo mwenzake kuangalia sema huyu mbaya ndio maana ameacha, cheki mdomo wake. Ukikutana naye shangilia, haleluya. Tena msalimie confident. Alafu unajua Bwana anaitambua ndoa yangu, haleluya. Bwana anatambua biashara yangu, haleluya. Bwana anatambua hata watoto wangu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama umeelewa hapo. Haleluya. Nipo ninafanya utangulizi wa semina wiki nzima. Kristo asifiwe. Na hapa tumeanza sasa, haraka haraka nitamaliza somo langu. Halo. Tuishie hapa ili jioni uje. Kristo asifiwe. Tunajua hata wamama kuna wakati analeta tutunda tuwili kidogo anaangalia. Haleluya. Tukutane jioni kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikutajie hatua tano za Mungu kukutambulisha. Zipo hatua tano. Zipo hatua tano ambazo Mungu atazifanya kwenye maisha yako. Na katika hizo hatua tano ndizo ambazo Mungu anatumia kutambulisha watu. Haraka haraka naomba watu watano, watu watano haraka haraka. Nipate watu wakimbia haraka haraka watu watano. Mtashika hizi karatasi, kila karatasi ina hatua moja. Hii ni semina. Bwana asifiwe. Sasa naomba msogee mbele kidogo kanisa liwaone na hizo hatua ambazo Mungu anatumia kutambulisha watu. Nimesema kuna hatua ngapi? Tano. Nyanyua hiyo pepa waione huku juu. Sasa hizi hatua tano ambazo Mungu anatumia kukutambulisha wewe, au kutambulisha biashara, au kutambulisha kazi yako, au kutambulisha elimu yako, hizi kila hatua moja tutaipiga kwa siku hii, na tutakuwa tuna maombi maalum. Kristo asifiwe. Tena ujiandae kabisa kuja kusukuma hapa maombi. Kristo asifiwe. Na hatua ya kwanza Mungu anaotumia, Mungu akitaka kukutambulisha atafanya kukutafuta kwanza. Atafanyaje? Atakutafuta. Ndio hii tumesoma kwamba kulikuwa kuna mwanapunda na punda wako kijiji cha pili. Maanake Yesu alizoom Akatafuta kwanza wapi atapaka punda na nani. Utasoma Zaburi ya 34 mstari wa 7, anasema malaika wa Bwana huzungazunga wakitafuta kufanya kituo. Kristo asifiwe. Kazi ya Mungu ni kuwatafuta watu. Haleluya. Nataka hii neema iwe juu yako. Mungu akaitafute biashara yako, akatafute mahusiano yako. Kama ni binti ukaolewe kwa jina la Yesu. Mungu akikutafuta eneo la mahusiano, akiona umefeli hapa, atakupatia mtu ambaye ni sahihi na tutasherehekea kanisani. Hatua ya pili, Mungu atatuma watu wakufuate. Ndio wale wanafunzi ambao Yesu aliwatuma akasema nendeni. Atatuma watu wafanyeje? Wakufuata. Isaya 3 mstari wa 4 anasema kwa maana walikuwa samani machoni pa Mungu, Mungu naye atainua watu kutoka katika nini? Mataifa. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Hatua ya ngapi? Ya pili. Hatua ya tatu, Mungu atakufungua vifungo. Maanake wenda kuna vitu kwenye maisha yako viko katika kifungo. Hapa kuna kitu kinaitwa magereza. Yako magereza amekamata ndoa yako, ndoa yako haina amani. Yako magereza amekamata kazi yako. Umesoma lakini wenzako wanapokea promotion, lakini wako pale pale. Hilo ni gereza. Maanake inatakiwa Mungu achukue nafasi ya kukufungua kutoka katika vifungo. Tuko pamoja? Sogea, sogea, sogea. Huyu. Hatua ya nne, anakufanya kuwa wake. Akisha kufungua unakuwa wake. Haleluya. Hebu sema mimi ni wa Bwana kwa jina la Yesu. Mimi ni wa Bwana kwa jina la Yesu. Alafu hatua ya mwisho anafanyeje? Anakutambulisha. Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi nikiangalia namna hii hapo parking yenu, nataka mwakani nikija nikute magari pale. Haleluya. Wengine wanapaki V8. Haleluya. Sijui hakuna mnaopenda magari hapa kama mtumishi, punga mkono juu namna hii, tunaomba upako wa magari. Haleluya. Ndio Mungu akikutambulisha kwa watu, utaanza kuona flow ya kipato kwako inaongezeka. Haleluya. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Naomba usimame kwa miguu yako.